Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu nyote kwa jina la Bwana Yesu. Habarini za mchana na jioni. Na siku ya leo tunayo furaha kubwa sana kwa ajili ya ufunguzi wa kanisa letu ambayo inajulikana Evangel Church World Vision hapa Kigamboni, Dar es Salaam. Kwa ndugu zangu, kwa heshima hii tunapolifungua jengo hili ni ishara kwamba tunaruhusu sasa watu waingie kwa ajili ya kuanza kumwabudu Mungu wetu hapa ndani. Vile ambavyo tunalifungua halitafungwa. Vile ambavyo tunarudishia mageti ni ishara tu ya usalama, lakini maana yake ni ya kwamba tunafungua hili jengo ili watu wa Mungu waingie wamwabudu Mungu wao. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa mamlaka ambayo nimepewa na Evangel, ningependa niseme la Mungu kile kitabu cha Zaburi, Zaburi 122, na Biblia inasema ningependa kufungua bawabu katika nyumba ya Mungu na watu kukaa katika hema za wokovu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen.
Ameniona.
Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu. Mungu ni mwema kila wakati. Amen. Uwepo wenu. Askofu rafiki yangu Mzee Lyenge, tuliambatana naye kipindi ambacho mimi nafanya huduma na mzee wetu hayati Dr. Kasore. Na huyu mzee anaweza kuwa na anaelewa sana ule ukaribu ambao mimi nilikuwa nao. Na huenda kwa heshima ile ambayo nilimheshimu sana mtumishi wa Mungu, I don't know, lakini unaweza kuwa na jibu la kuambia watu. Huenda ndio maana nimepata hicho kineema cha kufika hapa nilipofika. Ni mtu ambaye alikuwa muhimu sana kwangu, na alipokuwa akitoka Dar es Salaam alifikia kwangu, tuliishi naye kama baba yetu hadi pale ambapo alipokuwa ametangulia mbele yake. Alituachia msingi mzuri sana. Jambo la kwanza, kwa neno lile ambalo Yusufu anawaambia ndugu zake baada ya kuwapa chakula, akasema, nendeni kwa baba mkamwambie Yusufu yu hai, lakini msigombane njiani. Amen. Msigombane wapi? Njiani. Lakini wakati mwingine huwa tunagombana kwa namna moja ama nyingine. Mimi kama balozi, kuna wito ambao mkuu wetu aidha mwenyekiti wetu wa CPCT Taifa Dr. Mtokambali alisema tunapoenda mahali popote tuhimize maaskofu ambao hawajajiunga na CPCT kwamba mlango uko wazi, tunawasubirieni kule Dodoma. Hiyo ni jambo la heri sana. Kama umemaliza usajili wako serikalini, basi unaruhusiwa kuandika, kutuma maombi kupitia uongozi wako wa wilaya na mkoa, na hatimaye tunafikiwa na taarifa zako. Sambamba na hayo, ningependa nitambue sana uwepo wa maaskofu wote mlioko hapa. Nitambue uwepo.
Na wanangu, naomba dakika moja mlisalimie kanisa, hawakuwapo. Naomba simameni watoto. Haleluya. Tumshangilie Bwana. Hawa tunatumika nao, na mimi namuomba Bwana washike kijiti hiki cha watumishi wa Mungu, washike kijiti hata kama nitakuwa nimechukuliwa mbinguni kwa Baba, basi wao pia wawe maaskofu, wawe wachungaji kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba nianze na mkoo wangu kwa dakika moja, ijapokuwa alikuwa ameshajitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Nilijitambulisha, labda nirudie, naitwa Vedasto Joseph Kibiara, nimeambatana pamoja na mke wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nice Danson Kasoga, ni mke wa mume mmoja. Mume wangu ni huyu hapa, anaitwa Vedasto Joseph Kibiara. Mungu ametubariki watoto wawili. Wa kwanza ni Victor amelala pale, na wa pili ni Wasilis huyu hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lydia Kasoga, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni binti wa mama. Amen. Nipo Zanzibar, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Faraja Kasoga, nimeolewa, tupo Songwe. Mume wangu yuko bize kidogo. Tunamshukuru Mungu ametubariki na watoto wawili. Wa kwanza huyu hapa anaitwa Danson Mihayo, wa pili huyu hapa anaitwa Eunice. Mungu awabariki.
Bwana wabariki. Hii ndio familia yangu, na huyu mjukuu wangu ameshikiwa jina la Askofu Kasoga. Bwana Yesu asifiwe. Basi Bwana wabariki sana, nimefurahi sana.
Naitwa Pasta na Bishop Juliana, nimeokoka, nampenda sana Yesu. Namshukuru sana, leo tumeweka wakfu kanisa la Evangel Church World Vision Kigamboni. Kwa kweli namshukuru sana Mungu ametusaidia, tumeweka wakfu jengo hili. Tumeanza ujenzi mwaka 2022 na leo ni tarehe mwaka 2024. Ndani ya miaka miwili Bwana ametuwezesha kujenga jengo hili zuri na pia kuliweka wakfu. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, lakini pia nashukuru sana kama unavyoona kwamba nimekaa na watu wengi wamekuja mbele za Bwana kwa ajili ya kuweka wakfu jengo hili. Kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa watu wote ambao wamekuja mahali hapa. Namshukuru sana Mungu. Na wakaribisheni sana kwenye kanisa la Evangel Church World Vision ambalo tayari limeshafunguliwa kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya dini zote. Na wakaribisheni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na wakaribisheni Evangel Church World Vision, kanisa tayari limeshawekwa wakfu, ni la kwetu wote, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.